Mpaka leo Ijumaa na bado zinaendelea mpaka Jumapili. Amen. Hallelujah. Chukua Biblia yako, tutakwenda kuingia kwenye somo letu. Tunaendelea. Leo sitakuwa na display ya kwenye projector kwa sababu kadhaa, lakini tutaendelea kawaida na naamini tutakwenda pamoja tu, sitakimbia sana na utaweza kuelewa. Amen. Hallelujah. Ya fungua Biblia yako katika kitabu cha Waefeso 5. Waefeso 5. Waefeso 5 mstari wa 15, alafu tutarukia mpaka mstari wa 17. Nitasoma. Biblia inasema Waefeso 5:15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi uovu. Kwa maana zamani hizi. Mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa neno hili. Asante kwa somo hili ambalo linakwenda kutufundisha. Asante kwa somo ambalo liko mbele yetu. Bwana, endelea kututia nguvu kama ulivyotutia nguvu toka siku ile ya kwanza, siku ya Jumatano. Leo tuko kwenye siku yetu ya tatu ya semina yetu. Bwana, ukajidhihirishe na nguvu zako, ukajidhihirishe na uweza wako, ukatutembelee Bwana, si tu katika roho zetu, hata katika miili yetu. Ukaponye watu wako walioingia wakiwa hawawezi, wakatoke wakiwa wamefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo tutaendelea katika somo letu la mwanaume na utandawazi, lakini leo tutaingia kwenye hatua nyingine. Kuna watu ambao wamekosekana kwenye semina, Mungu awasamehe, maana mmekosa vitu vingine. Ila tutaendelea, hatuwezi kurudi nyuma, na sitaweza kufanya flashback kwa sababu ya muda, yaani kurejea yale ya nyuma, muda wetu hautosha. Sasa leo tunaendelea na somo letu, na kichwa cha somo kinachoendelea, kichwa kikuu ni mwanaume na utandawazi. Lakini kichwa cha leo ambacho kinakwenda na muondoko huo wa utandawazi kinasema Mungu anamtafuta mwanaume mtendaji katika ulimwengu wa utandawazi. Mungu anamtafuta mwanaume mtendaji ama mtekelezaji katika ulimwengu wa utandawazi. Utasema mimi nimehudhuria hapa ni mwanamke. Sasa somo hili alinihusu, linakuhusu 100%. Sawa Hilda? Sawa Mary? Maana wewe ni mwanamke. Evansiana ni mwanamke, lakini somo hili linakuhusu 100% kama mwanamke. Kwa sababu vile tunavyoona wanaume ni kwa sababu ya wewe ulivyo. Ni kwa sababu ya wewe ndio mwanamume yuko namna hiyo, ni kwa sababu yako wewe. Wewe mwanamke una mchango mkubwa. Una mchango mkubwa sana vile mwanamume alivyo, vile mwanamume anavyoonekana, vile mwanamume anavyo behave, anavyotenda, anavyofanya. Mwanamke ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo somo hili ukilisikiliza vizuri utakuwa na nafasi na sehemu ya kufanya ili tuweze kumtengeneza huyu mwanamume awe mwanaume anayetakikana, anayestahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini pia wewe mwanamke unao watoto pia wa kiume, unao vijana wa kiume ambao unafaa ufanye kitu. Lakini pia katika kuangalia Mungu anamtafuta mwanaume mtendaji au mtekelezaji katika ulimwengu wa utandawazi, pia tutagusa pia kuwa Mungu anamtafuta pia mwanamke. Kwa maana hakuna mwanaume pasipo mwanamke na hakuna mwanamke pasipo mwanaume. Wakorintho anasema mwanamume alitoka kwa mwanamke, lakini mwanamke alitoka kwa mwanaume, si ndio? Hii ina maana hii, usishangae shangae. Mwanamke alitoka kwa mwanaume kwenye ubavu, si ndio? Katika kitabu cha Mwanzo Mungu anasema akautwaa ubavu akamtengeneza mwanamke, Hawa mama Yetu. Alipomaliza kazi ya uumbaji, Mungu akamwambia mwanaume na mwanamke, zaeni mkaongezeke, nendeni. Kwa hiyo akaacha kazi ya kumuumba mwanadamu kwa namna ya ubavu. Sio vizuri? Akaacha kumuumba mwanadamu kwa namna ya ubavu, akaendelea kumuumba mwanadamu kwa namna ya kuzaliwa, si ndio? Na mwanamke. Kwa hiyo mwanamume anatokana na mwanamke kwa kuzaliwa. Wewe unatuzaa mwanamke, wewe mwanamke unatuzaa, si ndio? Unaendeleza kazi ya uumbaji ya Mungu kwa uzazi, kwa uzao wako. Kwa hiyo tunategemeana. Bila ya mwanamke maanake mwanamume hatatokea. Lakini wewe mwanamke pia bila ya mwanaume usingetokea, si ndio? Jumapili tutaangalia somo zuri linalosema vita ya mwanaume. Vita ya mwanaume. Shetani amekuwa akipigana na mwanaume toka siku ya kwanza alipoumbwa Adamu. Kwa nini anapigana na mwanaume? Kwa sababu mwanaume amebeba uzao. Mwambie jirani yako uzao. Lakini hilo sio somo, hilo ni somo la Jumapili. Na yeye mwanamke utakwenda kumsaidia huyu mwanamume anayepigana vita. Hata sasa, mbona fiko neno wanaume wapo hapa? Tumehesabika. Mwanaume anapigana vita. Sasa kama mwanaume asipokuwa mjinga, asipoelewa kwamba anapigana vita, hataweza kuabudu kabisa. Ameshindwa hiyo vita. Na vita yake anayopigana na shetani. Unaona wanaume wako busy, wanakimbia kimbia huku na huku, wameshikwa vita na shetani. Wanawake wamejazana kwenye majumba ya ibada, hawajafikia vita ya mwanaume. Mwanaume anapigana vita. Sasa hilo sio somo langu la leo. Ufike Jumapili ili tusaidiane kumkomboa mwanaume kwenye vita. Tusipomsaidia mwanaume kupambana kwenye vita, kizazi kikipotea cha wanaume, ulimwengu umekwisha. Ulimwengu umepotea. Mungu anamtafuta mwanaume mtendaji katika ulimwengu wa utandawazi. Tokea mwanzo Mungu amekuwa na urafiki na mwanaume mtendaji, mtekelezaji, mfanyaji kazi, maana yake wa majukumu na kazi anazompa. Sisi tumepewa kazi na majukumu. Kazi na majukumu. Tumepewa shughuli ya uongozi. Wanaume tumepewa shughuli ya uongozi. Uongozi wa familia, uongozi wa kanisa, uongozi wa taifa, uongozi wa jamii. Unatutegemea sisi ni vichwa. Tutaona baadaye katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ulimwengu wa utandawazi unamtaka mwanaume anayetenda zaidi ya kuzungumza, anayefanya zaidi ya kuwa mwanasiasa, mtendaji, mchapakazi, mtendaji. Tunaenda kuona tokea kale Mungu akiwa alitenda kazi na wanaume watenda kazi, wafanyaji kazi. Katika Efeso 5:15 mstari tuliosoma anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Mungu anamtaka mwanaume anayeukomboa wakati. Huwezi kuwa mtekelezaji, mtendaji wa mambo ukiwa unapoteza muda, unapoteza wakati. Hata mwanamke ambaye uko katika semina hii jioni ya leo, huwezi kuwa mwanamke mtendaji, mfanyaji kazi kama ni mtu wa kupoteza poteza muda. Unaranda randa mitaani, unaranda randa kwenye majumba ya wenzio, marafiki za wenzio, unaranda randa ukiwa unafanya namna hiyo. Huwezi kuwa mtendaji, huwezi kuwa mtekelezaji, utakuwa mwanasiasa. Mungu anamtafuta jioni ya leo mwanaume na mwanamke mtendaji katika ulimwengu wa utandawazi. Kwa nini anamtafuta mtendaji? Kwa sababu ulimwengu unakimbia sana kwa sababu ya utandawazi. Ulimwengu unakwenda mbio sana. Sisi hatutakimbizana na ulimwengu kufukuzana nao, lakini sisi tutaukomboa wakati. Unajua, ukikimbizana na ulimwengu na utandawazi utafanya yale ambayo yanakutaka uyafanye. Fashion za mitandao, nguo kuvaa, sijui kufanya hivi na hivi, misemo. Utakimbizana na wakati, utaka uende na wakati. Lakini kumbuka, mtu anayekimbizana na wakati, wakati unapita. Tuliona kwenye semina, nyakati zinapita, kila nyakati zinapita. Sisi tunaukomboa. Sasa ukisikia Biblia inasema kuukomboa wakati, inamaanisha nini? Katika mstari wa 16 wa kitabu cha Waefeso 5:15 anasema mkiukomboa wakati, Kwa maana zamani hizi ni za uovu. Yaani mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi za utandawazi ni za uovu. Maana ukitaka kukimbizana na wakati utaingia kwenye uovu, utaingia kufanana na ulimwengu na kucompromise na kuendana nao na kuchukuliana nao. Wewe unapaswa kuukomboa. Kuukomboa maana yake nini? Jibu linatoka kwenye mstari wa 17. Jibu linatoka kwenye mstari wa 17. Anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Sasa unisikilize. Kuukomboa wakati, kuukomboa wakati maana yake ni kujua nini unapaswa kufanya kutoka kwa Bwana. Nini Mungu anataka ukifanye. Sasa ukijua nini Mungu anataka ukifanye, utakuwa umekomboa wakati. Huko ndio kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwenda na wakati, ha? Kukomboa wakati ni kujua nini Mungu anataka ufanye sasa hivi unavyoishi. Sasa hivi unavyosali hapa CWC, ukifahamu, uking'amua kwamba Mungu anataka nifanye hivi, umeukomboa wakati. Ukijua hujaukomboa wakati, unafanya, unatenda. Lakini B, ukijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, mimi binti, mimi mwanaume, mimi baba, nini kusudi la Mungu kwenye maisha yangu? Hapo utakuwa umeukomboa wakati. Maana makili yako, mawazo yako, ufahamu wako utakuwa wazi kujua nini cha kufanya. Kwa nini watu wanapoteza wakati? Ni kwa sababu hawajajua kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu atusaidie jioni ya leo kujua kuukomboa wakati. Mwingine anafikiri kuukomboa wakati labda ni kukimbizana, labda ni kuvaa vizuri, labda ni kupiga tai kama ulimwengu wanavyofanya, kupendeza, labda ni kuvaa viatu virefu, labda ni kuwa na television kubwa inchi 60 pale ndani ndio kwenda na wakati. Labda ni kuwa na gari nzuri, si ndio? Labda ni kuwa na gari nzuri, labda ni kuwa na mshahara mkubwa, labda milioni 10 kwa mwezi. Najua hapa sasa ndio nakwenda na wakati. Pole. Kwenda na wakati sio kufukuzana na wakati. Kwenda na wakati ni kujua nini unapaswa kufanya kama Mungu alivyokusudia kwenye maisha yako. Kwa nini uko hapa? Ukishajua namna hiyo, umeukomboa wakati. Maana yake nini? Maana yake utafanya the right thing at the right time, at the right moment. Utafanya jambo sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi. Huyo mtu hajakomboa wakati. Ameukomboa. Usipojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, huwezi kufanya kitu sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi. Umeukomboa wakati, umepoteza muda. Umepoteza muda hata kama utakuwa na kila kitu. Siku utakapokuja kung'amua, kumbe Mungu ameniambia nifanye hivi, umechelewa. Hujaukomboa wakati. Muda umepotea. Bwana Yesu asaidie sana. Kichwa cha somo narudia tena kinasema Mungu anatafuta mwanaume mtendaji, mtekelezaji katika ulimwengu wa utandawazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimeona nianze na background ya kukomboa wakati ili uelewe kinachofuata. Sasa tutaangalia nini? Sifa za mwanaume mtekelezaji. Sifa, Mungu anataka uwe na sifa hizi ili uwe mwanaume mtendaji anayetakiwa na Mungu, anayetakwa na Mungu na kanisa na ulimwengu na taifa na jamii isaidie na ulimwengu usaidie na kanisa lisaidie kumpata mwanaume wa sifa hizi. Ziko sifa sita nitazisema jioni ya leo, alafu tutakwenda kuomba. Na leo tutakwenda kuomba kwa ajili ya wanaume. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya nani? Wanaume maalum. Tutashikamana, tutashikana mikono kuomba maalum. Nasema jambo la kwanza, sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ya mwanaume anayetakiwa kwenye ulimwengu wa utandawazi tulionao, ulimwengu huu wa utandawazi ambao umekuwa sana teknolojia. Number 1, mwanaume anayejua kuwa yeye ni kiongozi wa kiroho na kimwili wa familia, kanisa na taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo Mungu anayemtaka. Ndiyo hata ulimwengu unamtaka mwanaume wa namna hiyo na kanisa. Mwanaume anayejua na kutambua kuwa yeye ni kiongozi. Yeye ni kiongozi sio tu wa jambo moja, wa kiroho na wa kimwili wa jamii yake, familia yake, kanisa lake na taifa lake. Unajua toka mwanzo Mungu amemuumba mwanaume kuwa kiongozi wa kiroho. Kabisa. Ni kwa sababu tu ya Kwenye familia yake pale nyumbani, mwanaume ndio kuhani. Yaani mwanaume ndio kuhani pale nyumbani, anaongoza ibada, anaongoza shughuli zote za ibada. Anapokuja hekaluni, yeye ndio kiongozi. Anapokuja kanisani kwenye ulimwengu wa roho, yeye ndiye kiongozi wa ibada. Sasa tumuombe sana mwanaume, kwa sababu wanaume wengi wameikimbia hii kazi yao. Wamekimbia hii sifa, hawana, wanaikwepa kiroho na kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona tu mwanamke anachukua nafasi ya kuwa kiongozi wa kiroho kwenye familia, kwenye nani, ujue tu kuna nafasi ambayo mwanaume amefanyaje? Amejisahau. Ameghafilika. Bwana Yesu atusaidie. Na anasema katika andiko letu la semina, anasema katika Korintho wa kwanza 11:3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ndio maana nikasema pia wanawake mambo haya yanawahusu, kwa sababu wanawake wengi sana kwa sababu ya utandawazi, mwambie jirani yako, kwa sababu ya utandawazi wameua wanaume kisaikolojia, wameua wanaume kiakili, wameua wanaume kimaamuzi, wameua wanaume kimaongozi, na wamewafanya wanaume kuwa duni kabisa, kukosa maamuzi. Sio kwamba wanapenda, lakini wanaume wameuawa. Wanawake jeuri wa kizazi cha utandawazi anamfanya mwanaume ajione hana akili. Anaambia wewe mwanamume gani? Wewe mwanamume. Ndio maana msikilize nanyi wanawake, somo hili ni la kwenu pia. Kwa sababu ya utandawazi anasema wewe huna lolote. Tunaweza sisi kuongoza. Tunaweza unamuua kisaikolojia, unamuua kiakili. Ndio maana ujifunze somo hili kwamba mwanaume ameteuliwa na Bwana kuwa kiongozi wa kiroho na kimwili. Mtie moyo mwanaume. Mwambie unajua umesahau, ilibidi utusomee maandiko leo. Mwanaume nyumbani pale. Wewe baba umesahau, ulitakiwa utupe ratiba ya mfungo hapa nyumbani. Wewe mwanaume umejisahau, ilipaswa uwaombee watoto, ni kazi yake. Mwambie jirani yako, ni kazi ya mwanaume. Sasa tofauti wanawake wa leo wanakamata majukumu, wanachukua majukumu, lakini sio kwa sababu mwanaume amezembea, wana ajenda nyuma yake ya jeuri, kiburi na kutaka kumshusha mwanaume. Utandawazi 50 kwa 50, tunayaweza sisi na sisi, sio nyinyi peke yenu. Na tumekuwa na wanaume wanyonge wasioweza lolote. Tumekuwa na wanaume pia wanaokimbia kanisani. Wanaume wengine wanakimbia kanisani hapa si kwa sababu kanisani hapafai ama nini, wanawake wamewafukuza. Mimi nakwambia kabisa. Kwa nini wanaume wapo? Wanawake wamewafukuza. Sasa katika semina hii tutawaombea. Lakini pia kanisa, taifa, jamii tuwatie nguvu kama viongozi. Haleluya. Wakati mwingine anaweza kuwa ni mzembe kweli. Mwanaume anawezekana hafai kweli, lakini mtie moyo wewe mwanamke. Mwambie unaweza, jitahidi, soma neno. Wewe ndio kuhani wetu, unakumbuka? Unajua, mtie moyo. Mwambie bwana, leo nimesoma mimi andiko, lakini kesho ni wewe. Tusaidie, tuwezeshe hivi na hivi. Utakuta anaanza kukua na kudevelop, na mwisho wa siku anakuwa ni kiongozi mzuri. Nehemia, katika kitabu cha Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka 11, tunamuona akiwa kiongozi mzuri sana, mwanaume jasiri. Lakini Ayubu, katika Ayubu 1:3-5, katika Ayubu 1:3-5 tunaona akiwa kiongozi mzuri sana. Mwanaume Nehemia alikuwa na sifa zote za uongozi wa kiroho na uongozi wa kimwili, uongozi wa familia na uongozi wa taifa. Hakuishia tu kujiongoza yeye mwenyewe na familia yake, lakini aliongoza masuala ya kiroho. Wakati alipopokea taarifa za kuanguka kwa mji wa Yerusalemu na ukuta wake na kuharibika, alilia. Biblia inasema akaomboleza, lakini hakuacha hivyo hivyo, akafunga, akaomba, lakini akakwenda kukusanya familia, akaenda akakusanya pia na nani? Na taifa. Kwa alikuwa ni yote, alikuwa ni kiongozi pia katika masuala ya kijamii, lakini alikuwa kiongozi pia katika masuala ya kiroho. Ndio mwanamume nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nafasi yake. Watu wa Mungu, wanaume wenzangu, jioni ya leo tulitafakari neno hili. Bwana Yesu Asifiwe sana. Nafasi yetu iko wapi? Tuko wapi? Wanasema wanawake wanakuwa wengi kanisani, wanajaa wengi kanisani, lakini unajua kwamba sio nafasi hasa, nafasi ni yetu hasa kujaa na kuwa wengi. Sisi tulipaswa tufanye hivyo. Naomba nisome kitabu cha Ayubu. Ayubu 1:3-5. Nimesema mwanaume ni kiongozi wa kiroho, kijamii, wa kanisa lake. Umuone Ayubu katika Ayubu 1:3-5. Ayubu 1, Ayubu mlango wa kwanza. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka 5. Anasema mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mtu mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, na wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Mstari wa 5 sasa, ambao ndio lengo la pointi yangu. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Sema na jirani yako, mwambie ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Anafanya nini Ayubu hapo mwanaume? Anafanya mambo mawili. Anafanya jambo la kiroho kama kuhani, kuwatakasa watoto wake, kutakasa familia yake. Biblia haituambii kwamba alikuwa ni mchungaji ama alikuwa ni mtu anayesimama madhabahuni kuhubiri ama kuhani ama mchungaji, lakini inampa nafasi ya ukuhani kwenye maandiko haya kwamba wanaume sisi ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ukuhani kwa maana ya kupanda madhabahuni kuhubiri ama wachungaji kwa maana ya kuhubiri madhabahuni, lakini kufanya kazi kwenye familia zetu, kuwatendea kama makuhani. Mwanaume kumbe ni mchungaji kwenye familia yake. Mwanaume ni kiongozi kwenye familia yake. Mwanaume ni mwalimu kwenye familia yake. Mwanaume anasema Ayubu huwatakasa watoto wake, huwatakasa. Elewa sana neno kuwatakasa, anawaombea. Anawaombea toba, anawaombea msamaha, kazi ya kikuhani. Hiyo ni kazi ya kikuhani ya mwanaume. Mwanaume unafanya toba kwa watoto, unafanya toba kwa familia, unafanya toba kwa kanisa, unafanya toba kwa taifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Wewe ni kuhani mwanaume katika nyumba yako. Haijalishi kwamba umekuwa duni kiasi gani, lakini wewe ni kuhani. Haleluya. Haijalishi kwamba wewe umekuwa ni mnyonge kiasi gani mwanaume, lakini wewe ni kuhani. Haleluya. Inawezekana utandawazi, mazingira, wanawake wamekufanya duni kabisa, lakini wewe ni kuhani, nikutie moyo. Haleluya. Wewe ni kiongozi. Haleluya. Wewe ni mchungaji wa nyumba yako. Haleluya. Hiyo ndio nafasi yako. Usijali utandawazi unasema nini. Usijali 50-50 inasema nini. Usijali pengine wengine wako na wanawake visebengo. Wengine wake zao ni visebengo, hawatambui kwamba wako na kuhani, hawatambui. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nataka nikutie moyo mwanaume mwenzangu jioni ya leo kwamba wewe ni kuhani. Haleluya. Hata kama umekaa na kichwa ngumu haelewi, wewe ni kuhani. Hata kama umekaa na kisebengo, wewe ni kuhani. Pigie Bwana Yesu makofi. Simama kwenye nafasi yako. Kaa katika nafasi yako. Takasa familia yako. Ombea familia yako. Ipende familia yako. Kuna wakati itatambua. Mwambie jirani yako, kuna wakati itatambua. Kuna wakati itatambua. Hata kama huwezi kufungua Biblia, kuna wanaume wengine hawezi kufungua Biblia. Kuna wanaume wengine hawajui hata mstari mmoja, lakini wewe ni kuhani, nikwambie. Wewe ni mchungaji wa familia yako, nikwambie. Sema hata mstari wa kichwa tu ulionao, hata kama hujui kufungua Biblia, unajua Njoo familia yangu hapa. Unajua nini? Kwenye Yohana ngapi ngapi, hata kama hujui wewe sema tu. Yohana, Mungu anasema familia hivi na hivi na hivi, sema. Taratibu utaanza kufanyaje? Wataanza kukuelewa. Utasema siku hizi baba naye amekuwa paroko. Ukiona wanasema kuanzia baba kwa paroko, basi ujue umerudi kwenye nafasi yako. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu, haleluya. Nehemia 1:1-11. Tuangalie pia pale Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka 11. Hawa ni wanaume ambao walikuwa na kazi zote, kwamba wao ni makuhani, wao ni walikuwa ni kila kitu. Nehemia, nampenda sana Nehemia. Yaani Nehemia alishika kila kitu. Nehemia, nimesema Nehemia 1 mpaka 11. Tasoma kwa haraka pale. Nasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu nyumbani huko. Mstari wa 3, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Huyu ni mwanaume. Mwanaume. Wanaume wengi leo tunapata taarifa, tunasikia, lakini ni wakavu kabisa. Tusikia, tufanye chochote. Inaendelea, nikasema na kusihi, ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizowaamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno hili, likumbuke neno hili ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika upande wa mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pake nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. Mstari wa 10, basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono hodari. 11, Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana. Unifanyikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Nini tunataka tujifunze hapa kwa Nehemia? Nehemia tunataka tujifunze kama muombaji wa familia, mwanaume, mtetezi wa familia, kiongozi wa familia, kuhani wa familia, mchungaji wa familia ambaye ameletewa taarifa na kuanza kuzifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kiongozi wa familia, himiza na kuombea kanisa lako. Wewe mwanaume ndio kazi yako. Himiza. B, himiza familia na kanisa kuja kanisani kusali. Sio wanawake watuhimize kusali wanaume. Wewe mwanaume ndio uhimize kusali. Unaona Nehemia hapa anapopata habari za kuanguka kwa mji, kuharibika kwa taifa, yeye anaanza kuhimiza kukusanya watu waende nyumbani Yuda kujenga palipobomoka, kujenga ukuta uliobomoka. Mwanaume, mwanaume, haleluya. Mwanaume, haleluya. Himiza sasa. Sio mwanamke atuhimize, maana mwanamke akihimiza kanisa tumeanguka, tumeshindwa. D, himiza familia kutubu kila wakati. Himiza.
Familia kutubu. Sisi wanaume ndio wenye kuhimiza familia kutubu. Nehemia anaitisha toba. Nikwambia katika historia ya Israeli, wanawake ndio wamekuwa wako mbali kutubu, na hata sasa wanawake ni wagumu kutubu, lakini wanaume hukimbilia toba. Na Mungu amewataka wanaume kuhimiza watu kutubu, kuhimiza kanisa kutubu, kuhimiza familia kutubu. Nakumbuka Eva alipoanguka hakutubu, alisema ni nyoka. Wanawake ni wagumu kupokea toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe ni kazi ya kiongozi mwanaume kuitisha toba na kuanza yeye kutubu. Mwanaume asipoanza kutubu, usitegemee mwanamke atatubu. Mwanamke hana nafasi ya kutubu. Wako mbali hawa na toba, wako mbali hawa na kuomba msamaha kwa Mungu, wanakimbia, wanajificha. Bwana akatusaidie jioni ya leo kuelewa. Mwambie mwanaume, tubu kwa ajili ya kanisa. Tubu ndio kazi yetu. Ayubu anawatakasa watoto. Hawa hawana habari. Wanaenjoy, wanakula na kunywa, wanafurahia maisha. Lakini mwanaume mmoja aliyejua jukumu lake na nafasi yake anawatakasa, anatubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nehemia hapa anatubu. Daudi mwanaume alikuwa ni mwanaume wa toba sana. Zaburi ya 51. Mpaka akawa rafiki wa Mungu. Hatuoni mwanamke ambaye rafiki wa Mungu kwa ajili ya toba. Hatuoni. Lakini ni mwanaume, kwa sababu mwanaume huanguka vizuri. Ni siasa tuna propaganda ambazo zinasifia wanawake. Wanawake ni wazuri wa kuonekana, ni wengi, lakini nikwambie ukweli, mwenye kuwa na toba ya kweli ni mwanaume. Hebu tushike nafasi yetu kwa ajili ya makanisa yetu, kwa ajili ya familia zetu zipone katika jina la Yesu. Mwanaume asipotubu, familia inaangamizwa. Mwanaume asipotubu, kanisa linakufa. Mwanaume asipotubu, taifa linaanguka. Bwana Yesu atusaidie. Hicho ndicho kilikuwa kipengele chetu cha kwanza. Kipengele cha kwanza. Unakumbuka Ayubu, mke wa Ayubu anamwambia Ayubu, umepigwa namna hii, katika mlango wa 3, umepigwa namna hii, mkufuru Mungu ukafe. Si ndio? Wanawake hawatubu. Lakini unajua mwanaume ambaye anajua nafasi yake akamwambia, wewe mwanamke, tupate mema tu kutoka kwa Bwana, tupate mazuri tu kutoka kwa Bwana, rudi nyuma shetani. Anamrudisha mwanamke. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hata nyinyi wanawake mseme nimewakandamiza, mna nafasi ya kutubu. Haleluya. Kwa sababu wewe ni sura na mfano wa Mungu. Ukikubali utatubu na utakula mema ya nchi. Ukikataa utaangamia. Maana Biblia inasema mwenye shingo ngumu akishupaza shingo yake itavunjika ghafla na wala hatapata dawa. Mithali inasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke yule akamwambia Ayubu, wakati Ayubu amepigwa kabisa, anamwambia mkufuru Mungu ukafe. Kwa nini? Kwa nini Ayubu alipona? Kwa sababu wanaume wana moyo wa toba. Mwambie jirani yako, wanaume wana moyo wa toba. Akatubu akapona. Tunaweza kuwa na mifano mingi sana kwenye Biblia ya wanaume wenye toba, mingi sana kuliko wanawake. Hiyo inamaanisha nini? Sisi ni wabeba toba, wabeba msamaha. Sisi tutawatakasa hawa wanawake, tutatakasa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namba 2, tumesema tunaangalia nini? Tumesema tunaangalia sifa za mwanaume mtendaji. Sifa za mwanaume mtendaji, mtekelezaji. Tukasema moja ni anayejua kuwa yeye ni kiongozi. Usipojua wewe kama ni kiongozi, huwezi kuwa mwanamume mtendaji, mwanamume mtekelezaji. Wa nini? Wa majukumu ya kanisa, majukumu ya familia, majukumu yako kama kiongozi. Namba 2, sifa ya pili, mwanaume anayepatikana katika familia yake na anayepatikana katika kanisa lake. Sifa hiyo ya mwanaume mtendaji, mtekelezaji, ivae, ikubali, anayepatikana. Watu wa Mungu, familia zetu hazihitaji fedha zetu na mali zetu. Mwanaume, nikwambie, Ulimwengu uhitaji fedha zaidi, mali zaidi, vitu zaidi kutoka kwa mwanaume. Na mwanaume amefikiri hivyo kweli, lakini si kweli. Unahitajika wewe kwanza. Mungu anakuhitaji wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukatingwa na utandawazi, ukahangaika sana kutafuta mali, alafu familia ukaikosa. Ukakosa upendo wa familia, ukakosa upendo wa watoto, ukakosa upendo wa kanisa, ukakosa upendo. Kwa sababu umekuwa busy kutafuta mali kiasi kwamba umekosekana. Anatafutwa mwanaume anayepatikana kwenye familia yake, anayepatikana kwenye kanisa lake. Mimi siku hizi nasema napenda sana mpira. Nikamfuatilia kocha mmoja wa mpira anaitwa Pep Guardiola wa Manchester City ya Uingereza. Ni bilionea yule kocha, ana pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuwa busy kutafuta pesa. Anakaa Ulaya, Uingereza, anatengeneza fedha nyingi, anasafiri, timu yake inashinda, inakwenda huku. Yaani hana muda wa kukaa nyumbani. Hana muda wa kukaa nyumbani. Hii ni hadithi ya kweli, story ya kweli. Hana muda wa kukaa na familia, hana muda wa kukaa na watoto. Yuko busy, ni kwenye ndege, anakwenda miji na miji na miji na miji na timu, anasafiri na timu. Hana touch, hana mguso na familia, na watoto na mke, hana mguso nao. Yeye ni mume kweli, ni husband kweli, lakini ni hewani kwenye ndege na kusafiri kutafuta pesa. Hiyo ni hatari. Mwambie jirani yako, hiyo ni hatari. Kwa sababu familia na kanisa zinatuhitaji sisi physically, sio fedha yetu. Sasa Pep Guardiola ana provide kila kitu kwenye familia yake. Kama ni fedha hizo chukua mke wangu. Kama ni mali watoto chukua. Shule nzuri mnazotaka someni. Pesa ipo, naitafuta, nahangaika, natafuta mpate. Lakini juzi ndoa imevunjika. Mke anauliza, watoto wanaulizwa, kwa nini watoto na mke mmeungana na mama kuvunja ndoa? Anasema hatuna mume, hapatikani. Sasa mume mwenye mabilions, mume anayesafiri muda wote, hapatikani kanisani, hapatikani kwenye kazi, hapatikani nyumbani, hatuna. Kwa hiyo tunaombe talaka. Sasa pesa imekusaidia? Mwanangu mwenzangu, unisikilize vizuri jioni ya leo. Unatakiwa kanisani, unatakiwa kwenye familia, physically upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema vinginevyo, uka criticize wengine tunaona, unajua hela ni ya muhimu zaidi. Sawa, ni ya muhimu. Lakini vipi kuhusiana na ndoa kuvunjika? B, vipi kuhusiana na kuvunjika kwako na ndoa yako na Yesu? Kwa sababu unasafiri sana, unakwenda miji na miji duniani kote, unatembea kutafuta fedha, sawa. Lakini mbona ndoa yako na Mungu ilivunjika ukiwa Madrid kwenye safari? Ilivunjika ukiwa Spain kwenye safari? Ilivunjika ukiwa huko Kigamboni kwenye kazi yako, kwa maana kanisani haufiki. Sasa hauna muda wa kuabudu, umepoteza mguso na Mungu. Umepoteza mguso na Roho Mtakatifu. Haupatikani. Mungu anamtaka mwanaume anayepatikana physical, kimwili kanisani, sio kiroho. Tuko pamoja na waombea familia yangu, mke wangu tuko pamoja, kanisa tupo pamoja, mchungaji tupo pamoja. Mungu hataki mtu anayesema tuko pamoja kiroho. Anamtaka mwanamume anayepatikana physically. Mwambie jina lako, jirani yako, anayepatikana physically. Kuna siku ndoa yako na Mungu itavunjika kwa sababu uko wapi? Barabarani. Ndoa yako itavunjika kwa sababu uko ofisini. Ofisi imekuwa ya muhimu zaidi kuliko Mungu. Bwana Yesu atusaidie jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Jana tulisema tuwe na mizani isiyo na hadaa mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Tuwe na mizani isiyo nini? Na hadaa mbele za Mungu. Wakorintho wa kwanza 11:7. Uwepo wako unawakilisha Mungu ndani ya familia. Hapo katika kupatikana. Uwepo wako mwanamume unamwakilisha Mungu kwenye familia. Watu wanapokuona wanamuona Mungu kwa sababu wewe ni sura na mfano wa Mungu. Sasa haupo.
Tuna connect sasa na mada yetu ya wiki ya wanaume. Katika ulimwengu wa utandawazi, bila mwanamume familia inapotea. Kwa sababu tunasema na wataalamu wanasema na imethibitishwa kwamba nyumba, narudia tena, nyumba iliyokosa mwanamume inakosa utiisho. Tukubaliane jioni ya leo, nyumba iliyokosa familia imekosa utiisho. Kuna watu, kuna kina mama, kuna wadada wa siku za leo wanataka tu wazae, waolewe, watembee. Unawakosea watoto wako. Anataka azae na mwanaume alafu asikae na mwanaume, apotelee, ajitegemee. Unawakosea watoto kwa sababu nyumba unaipotezea kitu kinachoitwa utiisho. Ukilea watoto mwenyewe kama single mother, single woman, single lady, unamkosea mtoto. Elewa jioni ya leo. Nawe mwanamke ulio hapa, uende ukawaambia wanawake wengine huko kwamba hiyo ni dhambi kubwa, ni tatizo kubwa kwenye kizazi cha utandawazi. Utandawazi unataka wanawake wanaojitegemea. Kwa hiyo wapo wanawake ambao wanatafuta watoto tu, natafuta tu mwanaume wa kunipa mimba, nikishapata tu mimba basi mimi nitalea mwenyewe. Ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa. Hayo ni matatizo ya utandawazi. Mungu anatafuta mwanaume atakayekuwa katika familia ili ile familia iwe na utisho. Mwanaume anapokuwa ndani ya nyumba anakuwa na utisho, watoto wanakuwa vizuri, balanced kitabia, balanced kiroho, balance kwa kila kitu, sababu yupo baba. Mwambie jirani yako, yupo baba. Mwanamke, kataa kulea watoto mwenyewe, kataa kuwa single mother. Ni dhambi, ni upako wa Ibilisi, ni utandawazi fulani ambao unaendelea. Mwanamke hana nini? Mwanamke atakuwa na pesa, atakuwa na elimu, atakuwa na nguvu, atakuwa na para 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 para, maongezi mengi, maneno mengi, lakini hana msuli wa utiisho. Mwambie jirani yako, msuli wa utiisho. Hata mwanaume asipoongea ndani ya nyumba, lakini akiwepo tu kunakuwa na utiisho. Hata kama atakuwa si muongeaji, atakuwa ni mwanamume tu ambaye ni mtu wa kukaa na kuinama, lakini uwepo wake, presence yake ina nguvu kwa hao watoto na ina nguvu pia kwako. Huwezi kujiachia hovyo hovyo. Hata kama utakuwa ni mwanamke uliyeshindikana, sawa, utashindikana, lakini mume akiwepo, kuna namna, kuna asilimia fulani utatiishwa, kwa sababu yupo nani? Mwanaume. Mwambie jirani yako, muombee mwanaume. Ni wa muhimu, ni sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe sana, kuna watu wengine wamelelewa na mama mmoja, kwa mtanisamehe, lakini huo ndio ukweli. Ipo tofauti kubwa kati ya kijana aliyelelewa na mama peke yake na kijana aliyelelewa na mama na baba. Iko tofauti hapa kichwani, ipo tofauti kitabia pia. Ukioa binti ambaye vijana, ukioa binti ambaye amelelewa na mama peke yake mpaka ajue huyu ni mwanaume, itakuchukua muda. Kwa nini? Kwa sababu ndani hakukuwa na mwanaume. Wakati analelewa hakukuwa na mwanaume. Alikuwepo mwanamke peke yake ambaye anampa chakula, anamsomesha, anampeleka shule. Mwanamke kwake alikuwa ni kila kitu. Mama alikuwa ni baba, mama alikuwa ni mama. Tuelewane vizuri. Kwa hiyo mtoto wa namna hii akienda kuolewa na mume wake, hajui kama kuna mwanaume. Hajui mwanaume hasa nafasi yake ni nini. Mwanaume hasa ni wa nini? Kama nililelewa na mama, akanipa shule, akanipa kila kitu, akanipa kila kitu. Mwanaume kazi yake ni nini hasa? Kwa hiyo ili mpaka akuelewe wewe mume, itabidi utumie nguvu sana na maombi. Lakini nini kimesababisha? Ni utandawazi. Nini kimesababisha? Ni utandawazi. Wanawake wameamua kwamba sisi tutalea wenyewe. Wengine wanapenda, wengine wanataka. Wapo wale ambao ni bahati mbaya, mume anafariki. Wapo wengine wanaachwa, hao si walaumu. Unakuta mwanaume amepotoka amemwacha, hao si walaumu. Lakini wapo ambao ni makusudi kabisa, anaamua mimi nilee peke yangu. Huyo ni dhambi kubwa sana, ni mbaya sana, kwa sababu unaharibu watoto.
Sasa unakuta unamwambia we mwanamke, ilikuwa usalimie uwe na adabu, usalimie vizuri uwe na adabu. Huyo ambaye amelelewa na nani? Nasema wana shida ya kitabia. Amelelewa na mama, anasema kwani wewe nikusalimie mpaka nitulie, wewe ni nani? Unaambia mimi ni mwanaume bwana. Kwani hamna wanaume? Haelewi kwa mwanaume nafasi yake ni nini. Haelewi. Hajalelewa na mwanaume huyu, amelelewa na mama peke yake miaka mpaka anaolewa. Ana shida. Unaambiwa na wanaume sisi, wewe ukisalimia unakaa. Mwanaume unakaa, kwani mwanaume ni nani? Mwanaume ni nani? Mwanaume ni kiongozi wako. Labda nikiwa maiti ndo nitapiga magoti. Mwanamke ambaye amelelewa. Wako hivyo. Na kukupita tu hapo ni jambo la kawaida tu. Kukupandisha na kukushusha ni jambo la kawaida tu. Mwanamke ambaye amelelewa nani? Na single parent, single mother. Alikosa nini? Utisho. Nini utisho? Mwambie jirani yako, fanya hivi utisho. Yaani mtu mwenye mandevu ndani ya nyumba akuwepo. Kwa watu wa Mungu, wanaume sisi ni wa muhimu. Hebu tupigie makofi. Kumbe wanaume ndio tunafanya ulimwengu balance. Tunafanya watu wawe na tabia inayotakiwa. Tunafanya ulimwengu upendeke. Mwanaume akikosekana, jamii inakuwa mbaya kweli kweli. Watoto wanakuwa wabaya kweli kweli. Kwa hiyo mwanaume, jua nafasi yako. Kaa kwenye nafasi yako. Patikana kwenye nafasi yako. Patikana kwenye familia. Patikana kanisani. Hivi ujue, nikupe siri. Siri nyingine kabla tuende kwenye pointi yetu nyingine. Wanaume hapa tungekuwa nusu kwa nusu, kanisa letu kitabia lingekuwa tofauti na lilivyo sasa. Unikubalie usinikubalie? Yaani wanaume tungekuwa 50, wanawake 50. Kitabia tungekuwa na tabia nyingine. Wanawake wangekuwa na tabia nzuri. Sema mna tabia mbaya, lakini mngekuwa na tabia nzuri zaidi ya tunavyowaona. Kwa nini? Wanaume wapo. Kwenye familia yetu ya CWC, wanaume tungekuwa 50, wanawake 50, au wanaume 50, wanawake hata 100. Mngekuwa na tabia nzuri wanawake. Hivyo mlivyo ni matokeo ya kutokuwepo kwa wanaume. Sasa jioni ya leo tutaomba wanaume wawepo ili nyie muwe na adabu. Haleluya, haleluya. Wanawake wengine wana viburi viburi kanisani, puchi puchi. Hawasikii kwa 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 kanisani. Wanaume wamekosekana. Wanaume ni utisho. Mwambie jirani yako, wanaume ni utisho. Tuombe Mungu atupe wanaume CWC. Hii familia itatulia kama maji ya mtungini. Mwambie jirani yako, kama maji ya mtungini. Tatu. Mwanaume anayejua kusikiliza taarifa na kuzifanyia kazi. Ulimwengu wa utandawazi huu, Mungu anamtaka mwanaume katika ulimwengu wa utandawazi, mwanaume anayejua kusikiliza taarifa na kuzifanyia nini? Kazi. Wanaume hatujaumbwa kusikiliza na kuzungumza. Wanaume tumeumbwa kusikiliza na kufanya. Kwa hiyo mwanamke uliyeko jioni ya leo kanisani, ombea wanaume wa kanisa hili. Ombea wanaume wa familia yako. Wawe ni wanaume wenye kusikia na kufanya. Wanaume wengi siku za leo wanakosa sifa hii. Wamekuwa ni wanaume wa kusikia na kuzungumza. Wamekuwa ni wanaume wa kusikia na kulaumu. Wamekuwa ni wanaume wa kusikiliza na kukosoa. Wamekuwa ni wanaume wa kusikia na kubeza na kukejeli. Wanaume hatuko hivyo. Hayo ni mambo ya wanawake. Kusikia na kuanzisha vikao. Kusikia na kucheka cheka. Mambo ya wanawake. Oi, ni wanawake. Amevaa kanga fulani. Amevaa ni wanawake. Kukejeli ni wanawake. Pepele pepele ni wanawake. Kikapanda kikashuka ni wanawake. Wanaume kazi yetu ni kusikia na kuzifanyia kazi taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Habari hizi zingine ni za kuachia hawa wengine. Anasema Nehemia 1:2. Tumeshaisoma. Tumesoma Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka 7.
Nehemia aliposikia taarifa za mji kubomoka, za Yuda kubomoka, alipomoka akalia. Lakini alipolia akatoka akaenda kuwaita wazee wafanyeje? Wafanye kazi ya kwenda wapi? Yerusalemu. Hakuanza kusema kulikuwa na wazembe mpaka mji ukavamiwa, kulikuwa na wazembe mpaka kuta zikaoza, si ndio? Kuta zikaoza zikaanguka, kulikuwa na wazembe hawakupaka rangi, kulikuwa na wazembe hawakufanya. Hapana, alilia, akaomboleza, akaumia, akafunga. Tena alifunga siku 3 kabla hajaenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kibali akaenda. Mwambie jirani yako, wewe ni mwanaume unayesikia na kutenda, ama ni mwanaume unasikia na kuanza kejeli na kuanza kucheka na kuanza kusimanga? Mwanaume unapoletewa habari kwenye familia yako, fanya, tenda. Mwanaume unapoletewa habari inayotaka ufanye kwenye kanisa, fanya kanisani. Wanawake hawa wataanza vikao, wataanza mazungumzo. Sisi hatupaswi kuwa hivyo, hatukuumbwa hivyo. Sisi tunafanya. Haleluya, tupigie makofi. Hiyo ndio sifa ya mwanaume, ni kufanya, sio pembele pembele pembele. Unajua kikapanda kikashuka, pembele pembele pembele. Wanaume tunafanya. Haleluya. Ndio maana ukuta wakati mwingine wanaume vikao hatupendi. Mimi mwenyewe sipendi vikao naturally, kwa asili mimi sipendi kikao, kwa asili yangu. Muulize hata mama, sipendi vikao. Ndio asili yetu wanaume. Na tuwaachie wanawake vikao, tuwaachie wanawake kuongea. Sisi tuwe kama kina Nehemia. Haleluya, haleluya. Tupigie makofi mwanamke uliyeko hapa jioni ya leo. Lakini wewe mwanamke pia uwe mtekelezaji, kwa maana wewe ni sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nne, mwanamume anayeleta majibu, problem solver. A man who needed by God is the one who is a problem solver and not a problem bringer. Mungu anamtafuta mwanaume mtatua matatizo katika kanisa, mtatua matatizo katika familia. Asili ya mwanaume, Mungu ameumba mwanaume katika asili ya kuleta majibu, kutoa majibu kwenye familia, kutoa majibu kwenye kanisa, kutoa majibu kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokifanya Nehemia. Badala ya kuwa muongeaji, badala ya kuwa ni mtangazaji, jamani, ukuta umeharibika, sasa ukuta umeharibika, umebomoka, unawe unafanya nini? Ninajenga. Haleluya. Akajua ni nitakuwa ni solve. Huyo ndio mwanaume. Nitengeneze, nitoke, nichukue hatua. Mfalme Suleiman alikuwa ni mfano mzuri wa watu wanaume waliokuwa ma problem solver ama watatuzi wa matatizo. Ndio sifa ya mwanaume, ndio asili ya mwanaume. Anasema katika Wafalme wa Kwanza 3:9, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Bwana anamtafuta mwanaume atakayesema kama Mfalme Suleiman, Mungu nifanye, nipe moyo wa adili ili niweze kuwaamua watu wa kanisa la CWC, ili niweze maana yake kuleta suluhu kwa matatizo ya CWC, ili niweze kuleta suluhisho kwa matatizo ya familia yangu, kuleta suluhisho kwenye matatizo ya taifa langu. Kwa sababu asili ya mwanaume ni mtatua matatizo. Ukiona mwanaume anaongeza tatizo, amepungua mahali fulani, wanaadili yake. Ukiona kanisani kuna vurugu, alafu mwanaume anachochea, anaongezea, anawasha utambi, ama anazungumza zungumza huko mitaani nje kuchochea, huyo mwanaume amepungua. Kwa sababu mwanaume kazi yake ni kuzima moto, ni kuleta suluhisho. Anasikia jambo halijakaa vizuri kule kule, anaita watu kama Nehemia, jamani, na tuje, kuna tatizo hapa, kuna ukuta umevunjika, hatutaki kujua ni nani aliuvunja, ni nani alizembea, nini kilifanyika. Tunataka kutubu, solution. Tunataka kujenga, Ameleta solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye mwanaume. Sasa mwanaume ukiwa pale nyumbani, mama analia na wewe unalia, shida ipo kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mama analia, baba analia, shida iko kwa mwanaume. Kwa sababu wewe asili yako ni nini? Ni kusolve problems, not crying. Biblia inasema wanawake, niitie wanawake waombolezaji. Si ndio? Ndio jukumu lao, kuomboleza kwa kanisa, kuomboleza kwa taifa. Kitabu cha Ezekiel inasema. Lakini anasema Mungu anamuita Nehemia uombe. Elewa vizuri. Anamuita wanawake waombolezaji kwenye Ezekiel. Na waita wanawake waombolezaji, nafikiri Ezekiel 8 na 9 milango hiyo inaelezea. Lakini anamuita Nehemia kuomba. Kuna tofauti ya kuomboleza na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeitwa kuomba wanaume, kuleta majibu. Wanawake wameitwa kuomboleza. Alafu kote kote Mungu anajua cha kufanya. Akiona chozi la wanawake waombolezaji limemwagika, analihitaji pia ili aone ashuke. Lakini akiona maombi ya mwanaume pia anahitaji ili afanyaje? Afanye, atende. Wewe umeitwa kuomba mwanaume, ili ulete solution, ulete suluhisho. Sasa katika kuleta majibu ya watu, ukitaka kuwa mletaji mzuri wa majibu kwa watu, if you want to become a good problem solver, jambo la A, uwe muombaji. Ukitaka kuwa mtatuzi wa matatizo, omba basi. Usifikiri unaweza kutatua matatizo ya watu walioshindikana, watu wenye misiba mizito, watu wenye magonjwa mazito bila kuomba. Kwanza uwe muombaji. B, anza na matatizo ya watu. Wewe unao ya kwako. Mwanaume unao matatizo mengi sana, mengi sana. Lakini usiangalie yako. Ukitaka kuwa problem solver, usiangalie matatizo. Anza na ya watu. Unafikiri Suleiman alikuwa na matatizo mengi? Alikuwa na matatizo kibao, lakini alianza kutatua matatizo ya watu kwanza. Alianza kushughulikia watu kwanza. Kwa ukitaka kugusa moyo wa Mungu, ukitaka kugusa moyo wa Mungu akuone wewe ni mwanaume kweli kweli, anza na ya watu. Hata kama umelala njaa, anakuja mtu na una 500 tu na umelala njaa, anza na huyo mtu kwanza, mpe. You become a problem solver. Na hapo umegusa moyo wa Mungu. Huyo ndiye mwanaume. Haleluya, haleluya. Sio rahisi, ni ngumu. Lakini mwanaume anatakiwa aanze kwanza na matatizo ya watu, ndipo yaje matatizo yako. Na ndio maana unaweza kukuta baba anavaa suruali ile ile, lakini analipa ada. Baba anavaa kiatu kile kile, analipa kodi ya nyumba. Huyu ni mwanaume. Haleluya. Sio kwamba yeye viatu vimepinda aviona, anaviona, lakini kwa sababu yeye ni kiongozi, ni mtatuzi wa matatizo, anaanza kutatua ya watu kwanza, ya washirika wenzake kwanza, ya watoto wake kwanza. Mpigie makofi mwanaume. Alafu katika kufikia ya watu kwanza, Mungu anafikia ya kwako. Mungu anagusa ya kwako, si ndio? Habebi, ukitaka kuwa mtatuzi wa matatizo, usiwe na dharau. Usiwe na dharau kwa mambo ya watu. Usiwe na kejeli kwa mambo ya watu. Kuna mtu anaitwa Tobia na Sanbalati. Wakati ukuta umeanguka na mambo hayafai, wao walikuwa ni wabezaji. Badala ya kuleta suluhisho, wanabeza, wanakemea, wanasema hata mbweha akipanda huo ukuta mnaojenga. Nehemia anahangaika na watu wake kujenga, kutafuta suluhisho, yeye anabeza. Sasa kanisani siku hizi tuna wabezaji wengi. Tuna wanaume wengi wabezaji. Hii sio sifa ya mwanaume na mwanamke pia. Solve tatizo. Anasema Nehemia 4:1, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Unaona, ukitaka kuwa problem solver, don't be a despiser. Yaani usiwe mtu unayedharau na kejeli. Anawadhihaki Wayahudi. Hata kama una uwezo wa kufanya, cha kwanza kisianze kudhihaki, fanya kwanza. Tulete suluhisho, lete majibu ya matatizo. Watu wana matatizo. Kanisa linahitaji, lina shida. Mstari wa pili, akanena mbele ya nduguze na mbele za jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wataifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi? Anadhihaki hapa Sanbalati na Tobia, badala ya kuleta majibu. Na anamdhihaki mtu anayeleta majibu, Nehemia, kwa taifa. Anasema basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, naye akasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Anadhihaki akasema ukuta wanaojenga huu hata mbweha angepanda angeubomoa. Huyu analeta matatizo. Yaani kwenye tatizo anaongeza tatizo, anaongeza dharau, anaongeza kejeli, anaongezea watu uzito wa mioyo. Isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Ukiona kanisa linapitia mambo kama haya, linahitaji solution, linahitaji uwabebe. Usianze kuleta mambo mazito kwamba utaweza, mtafanya, subutu yake. Hebu ngoja nione mimi nikae pale, ngoja niwachungulie pale, nilisema mimi. Wewe unakuwa kama Tobia. Nilisema mimi, nyie mlikosa mipango, nyie mlikwenda kichwa kichwa, nilisema mimi nyinyi subutu, subutu. Huyo ni Tobia, huyo ni Sanbalati. Tunataka wanaume Nehemia, haleluya. Tunataka wanawake pia wenye moyo wa Nehemia, haleluya, haleluya. Ukiwa problem solver unakuwa rafiki wa Mungu kama Mfalme Solomon. Ukiwa problem solver unakuwa rafiki wa Mungu kama Nehemia. Ukiwa problem solver unakuwa rafiki wa Mungu kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtaka mwanaume na mwanamke anayeleta majibu kwenye matatizo ya watu, sio malalamiko, sio kejeli, sio kubeza na kushangilia. Tano, mwenye mikakati ya ushindi. Namba 5, sifa ya 5. Mungu anamhitaji mwanaume mwenye mikakati ya kazi na mikakati ya ushindi katika ulimwengu wa utandawazi. Unajua ulimwengu wa utandawazi una techniques nyingi, una mbinu nyingi. Shetani ana hila nyingi kupitia mitandaoni. Lakini ni mwanaume tu mwenye mikakati ndio anayeweza kuleta solution. Umeona kanisa lina shida fulani, umeona na uhitaji fulani, wewe mwanaume kazi yako ni nini? Sio kuzungumza. Mwanaume kazi yako ni kuleta mikakati. Unajua wazee wa kanisa, unajua mkakati, unaonaje hivi? Unaonaje hivi? Tukifanya hivi, tukifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye familia yako unaona mambo yamekuwa hivi, unasema Bwana, mimi mwanaume nimekuja. Unaonaje hapa katika familia? Tukafanya moja, tukafanya mbili, tukafanya tatu. Katika familia. Wakati mwingine nikasema mwanaume ni kama Google katika familia na jamii. Ni kama Google mwanaume. Maanake watu wanapokwenda kupata majibu yao wanauliza, wasikwame kwa mwanaume, wayapate katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa utakapokuwa na majibu ya sijui utafanana na Eva. Mwanaume ukiwa na majibu ya sijui unafanana na Eva. Wanawake mara nyingi majibu yao ni sijui. Hiyo hatuwalaumu. Majibu ya wanawake wengi ni sijui. Hiyo imeanzia kwa mama yao Eva na mama yetu Eva. Mimi sijui bwana, umekula tunda. Mimi sijui bwana. Watoto watakwenda shule, mimi sijui bwana. Utajua wewe. Watoto hivi kodi tumelipa? Mimi sijui bwana. Haya ni majibu ya wanawake. Haleluya, haleluya. Haleluya wanaume. Tutakwenda kanisani. Haya ni mambo ya wanawake. Tutakwenda kanisani. Mwanamke anaweza kujibu mimi sijui bwana, kama tunaenda leo kanisani au hatuendi. Ila wewe mwanaume unasema tutakwenda kanisani. Maana wewe ni kuhani. Haleluya. Tutakula. Maana wewe sisi nini? Wewe nani? Mwanaume. Maana yake tutainunua uniform, maana nini? Wanaume, piga makofi kwa wanaume. Mwambie jirani yako majibu ya sijui ni majibu ya wanawake. Mwambie majibu ya sijui ni majibu ya wanawake. Wengine hawaambiani, maskini ya Mungu. Mwambie jirani yako majibu ya sijui ni ya wanawake. Najua wanawake watakasirika kwa hili. Lakini nataka jambo langu nalenga. Nina kusudi janga, ninalenga kwenye somo ili wanaume wafumbuke macho, waone nafasi zao. Sio kwamba mwanamke unapaswa kujibu sijui kila wakati, hapana. Unapaswa ujue pia mambo ya nyumba yako. Haleluya. Haleluya mwanamke.
Ujue. Lakini mwanaume ni zaidi. Tumetoka wapi Bwana Adrian? Tuko wapi? Tunakwenda wapi? Familia ni wewe. Yeye anasema akamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Kwa vision bearer ni nani? Mbeba maono nani? Mwanaume. Mwanamke ni msaidizi wa kubeba yale maono ya mwanaume. Sasa kuna wanawake wengine siku hizi wanachunisha misuli, wanabeba misuli ya maono ya familia ya nyumba. Hatutajenga kibamba. Nimesema mimi kama mwanamke, mimi mwanamke wa Kichaga nimesema. Mnacheka lakini wanawake mnapata muingize hicho kidonge. Hiyo sio kazi yenu. Haleluya, haleluya. Hiyo sio kazi yenu wanawake, ni wagonge na nyinyi. Mwanaume anabeba maono lakini mwanamke anachukua nafasi. Kuanzia sasa tutahamia Mbeya. Ni mwanamke nimesema, mwanamke wa Kihaya. Najaribu kukopesha makabila yaliyopo nisiyataje hapa. Usije ukakasirika. Najua hapa mwanamke wa Kihaya yupo. Mimi kama mwanamke wa Kihaya nimesema tunahamia Mbeya. Utake usitake. Umebeba jukumu si lako. Tutajenga nyumba ya vyumba viwili, mimi nimeamua. Mwanaume anasema ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wanawake mpone katika jina la Yesu kwenye semina ya wanaume. Mkakae kwenye sehemu zenu. Mwanaume akasema hebu subiri kwanza, hii pesa ifike mahali fulani, alafu tutakuwa na ramani nzuri, tutajenga nyumba self contained nzuri tu ya vyumba vitano. Mimi siwezi kupanga tena. Mwanamume gani unapanga miaka wa 3 wa 6 wa 10 huu? Hapana, mimi natoka najenga kimoja, utanikuta. Umeshatoka, umekimbia. Umetoka kwenye nafasi yako, umeingilia nafasi ya mwanaume. Mwanaume, kaa kwenye nafasi yako, mpe mwanaume nafasi yake. Umefanya mwanaume anakuwa anakosa maono, anapoteza mwelekeo. Ni wewe umemuua kisaikolojia, umemuua kiakili. Niangalieni hapa wanawake wanakopesa macho. Usikopeshe macho. Mwanaume ni mbeba maono. Mshauri, muombe. Ama hela inatoka kama sasa leo tarehe 1, mwanamke unachukua yote yote. Wewe mwanamke una pepo. Yaani mwanamume anakuwa ni kufanya kazi tu, kufanya kazi tu. Hela ikiingia unachukua yote. Alafu baada ya wiki huna, haipo. Akikuuliza unakuwa, akikuuliza bwana vipi bwana ile budget imekuwaje? Sina hela. Wewe unakuuliza wewe mwanamume tafuta. Utamuua. Nyinyi wanawake wa siku hizi mtatuua. Sasa nikatafute wapi? Na mimi nimeshakupa hiyo, tumepata 300,000 mwisho wa mwezi. Umemaliza yote baada ya siku mbili, nikatafute wapi? Unajua kutafuta. Mwanaume mimi nikishasema, nikishakupa pressure utatafuta tu. Utatafuta tu. Mwambie jirani yako ni mbaya. Mtafanya wanaume watakuwa wezi. Mtafanya wanaume watamwacha Mungu. Mtafanya wanaume kama kina Waasibu, kama kina Diani waongeza masifuri. Hey, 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 wanawake mniangalie. Wataongeza masifuri. Ndio. Afu tutakuwa na wanaume ambao majizi hapa. Nini sababu? Mwanamke pressure imekuwa kubwa. Hela ya maisha, anataka kesho umempa milioni 1 bwana Adriani. Sisemi kama umempa. Umempa milioni 1 baada ya siku 5 milioni haipo. Wewe unaulizia ulizia hela ushatoa. Hela si ushatoa? Imetumika. Uone hapa kuna mafuta, uone hapa tumepaka rangi, uone hapa nini, imetumika hiyo mzee. Tafuta tafuta. Tafuta, mbona mwisho wa mwezi bado? Tafuta, unajua wewe mwanaume amesema tumefundishwa wanaume ana akili zaidi, tafuta. Hapana, wewe ni msaidizi, maanake utatunza. Haleluya, haleluya. Utatunza. Alafu ukiwa mtunzaji unakuwa mwanamke mwema. Mithali 31. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Ni yule anaweza kutunza mali ya mumewe. Anaweza kutunza. Hata mumewe akija akwambia bwana, mwezi umefika mwezi mwingine bwana, hebu nipatie hii. Akwambia mimi nafikiri hiyo tuweke sehemu, kwa sababu ile ulionipa, ile 500,000 ulionipa kuna 200,000 hapa. Kwa hiyo niongezee tu 2 ili ziwe 4, niongezee 2, hizo zingine hebu tuweke kwenye akiba. Lakini wanawake wa siku hizi wa utandawazi, hata akiwa nayo 200,000 akwambia lete lete. Na kuna mafundisho potofu yanaendelea kwa mitandaoni kwamba mwanamke jipiganie. Wanawake, wanaume wao ni watu wanabadilika. Ngoja Wageukeni wanaume, nimewasema wanawake, nimewasakama wanaume sana. Anasema siku hizi mambo wanaume ni watu wa kupita. Wanaume kwanza wana wanawake wengi. Wewe uliyeko ndani ni mmoja tu, akitoka na we, ni wa wengi, sio? Wewe umeokoka kweli? Unasema mumeo ana wengi. Kwa hiyo kwa maana hiyo chukua chako mapema. Chukua chako mapema. Wewe mnyonye mwanaume, mnyonye mwanaume, kwa sababu kesho anaweza asikupende tena. Utabaki kuwa mama watoto wake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume hawako hivyo katika jina la Yesu. Wanawapenda na wanawaninyi peke yenu. Sema nyinyi mnajazana nini? Ujinga. Sio mimi, ni maneno ya Mungu tumesoma kwenye Waefeso, si ndio? 5:17 sema muenende kwa hekima wala msiwe kama wajinga. Sasa kuna wanawake wajinga. Kuna mwanamke mmoja alishawahi kumsikia anasema, mimi bwana, kwa masikio yangu kabisa, tulikuwa kwenye semina fulani, kwa masikio yangu kabisa anasema, mimi bwana najenga bwana. Najenga. Unajenga wewe? Lakini nafikiri mwanamume wangu anajua, mume wangu anajua. Na huyo ameokoka. Anasali makanisa ya waliookoka. Najenga bwana, najenga. Lakini hivi wanaume wa siku hizi mimi sijaliambia. Sijaliambia. Kwa nini? Hawa wanageuka bwana. Kama mwanamke unafanya namna hiyo, humjui Mungu, hujawahi kuokoka, unahitaji toba. Kwa sababu ninyi ni mwili mmoja. Maanake mwanamke anaishi kwa namna hiyo, anaishi kwa namna hii. Mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, alafu mume wake hajui. Mwanamke namna anaishi akitegemea kuna siku moja atatoka. Sasa hiyo sio ndoa ya kimungu. Ni ndoa ya kipepo. Ni ndoa ya kitapeli. Umeokoka lakini uko mguu mmoja mguu ndani. Unategemea kuna siku moja. Tena mwingine anasema mimi nikifika miaka 35 lazima nianzishe visa na huyu mwanaume aniache. Kwa sababu nitakuwa nishamaliza nyumba yangu, nishamaliza nini kila kitu, watoto nishasomesha, kwa hiyo nahitaji kuwa huru. Na umeokoka. Huo ni utandawazi. Ni pepo katika jina la Yesu. Uingie moja kwa moja. Haleluya. Maana ya kuwa mwili mmoja. Anasema katika kitabu cha Mwanzo, mtu atamwacha mtu, basi mwanamume, nitakwenda kumaliza usijali. Basi mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.